Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Aiisseee! Nawe nithamini tufike mbali. Aiisseee! Furaha yangu ni yako.
Actually, it was yesterday. Alichelewa kuni wish a happy birthday, so I got angry. Yeah.
Yeye na mimi tunagombana kitu kimoja, hataki ninywe pombe. Nilimuomba msamaha kwamba mke wangu, naomba tu nisamehe kwamba mimi pombe siwezi kuacha, ila nitaacha pombe automatically, aidha nimepatwa na janga fulani, aidha nini, maana ndo sehemu yangu kuu ya starehe ambayo na baada ya kupata hizo misukosuko ya kazi na nini na hivi na hivi, nikifika hapo nakuwa natulia, napata bia zangu 2 3 4 5, naenda zangu nyumbani nalala safi.
Sina kumbukumbu kwamba ilikuwa ni lini.
Alikuwa ananipigia simu, mimi naendesha gari. Kwa hiyo akawa analalamika, ananiambia labda huko kwa mwanamke mwingine. Nikamwambia hapana, nilikuwa naendesha gari ndio maana nikashindwa kupokea simu yako.
Hilo swali sehemu ya viungo, siwezi kuruhusu kiungo hata kimoja kipasuliwe ndugu yangu, labda ndevu zitolewe.
Ah, man, I just love my body. No, sitoi chochote. No way.
Labda kwenye mguu.
Kwa nini mguu?
Napenda kwenye mguu na isiwe chini ya mguu, katikati.
Zaidi zaidi naweza nikasema labda kwenye kidole hivi. Ni rahisi kwa sababu nakiona hivi hapa nini nini, tofauti na sehemu zingine zote. Nitakapojaliwa, kwa sababu kazi ziko nyingi tu. Sasa tasema awe nini, awe mkurugenzi, awe
Inategemeana na yeye mwenyewe ana hobi gani, anapendelea kitu gani.
Awe daktari, ikishindikana udaktari awe engineer, ikishindikana uinjinia awe padri au mchungaji.
I mean, a man should be caring. He should be caring, loving, and that's all.
Anibusu.
Sio lazima hiyo nibusu, nishike mkono, ifanye, sio lazima.
Napenda mpenzi wangu akinibusu mbele za watu najisikia raha sana. Najua huyu ananipenda.
At least mtu ambaye anaweza kuexpose, this is my girl, and he can be free to do whatever that he can do in front of people.
Kwanza naomba aniache niwe huru kumtania. Mara nimembambia hapa, nimemshika hapa, mama Neema, namwambia mama Neema tulia.
Kuna dalili huwa zinajionyesha. Wewe si binadamu bwana, unajua. Tona kakasirika, ujue leo hapa ndani mambo si shwari.
Mimi huwa niko flexible. Kama mtu hataki kunipa chakula cha nyumbani, ndo maana nilishachagua namba 2 Safari Lager, bia namba 1 Africa. Nikinywa hiyo sina matatizo na mtu, hata chakula sihitaji,
Nitaona kwa sababu hata mimi kuna ishara fulani ambazo nitamuonyesha, naona mbona mwenzangu yuko hivi, mbona mwenzangu yuko hivi, basi naelewa, mimi nakubaliana na matokeo haraka sana. Mwezi nalala chini, mke wangu kitandani, nikilala kitandani basi mzungu wa nne nini.
wala sihitaji kugombana naye. Alafu mimi pia nawafahamu sana wanawake kwamba nyewe wanawake mmeumbwa, sisi wanaume ndo tunatakiwa tu wa control. Alafu mwanamke ana maneno mazito lakini nguvu hana. Sasa ukisema oh hivi na hivi na hivi unabishana, mwanamke apigwi bwana. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba mwanamke apigwi bwana we.